Isaya 41 mstari wa 21. Leo tunajifunza maombi ya hoja zenye nguvu. Maombi ya hoja, hiyo sauti ni dhaifu. Maombi ya hoja zenye nguvu.
Zenye nguvu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Isaya 41 mstari wa 21. Tumekuja hapa kufunguliwa, si ndio? Anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Toeni hoja zenu zenye nini?
Zenye nguvu.
Zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Amen. Amen.
Isaya 43 mstari wa 26. Anasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amen.
Maombi ya hoja zenye nguvu. Katika maombi sio tu kwamba ukiomba vyovyote utapata majibu. Kuna namna ya kuomba. Na Mungu anatuelekeza kwenye neno kwamba tunapoomba tumpelekee hoja zenye nguvu, tumkumbushe ili tuweze kupewa haki yetu. Ukisoma Yakobo sura ya 4, twende pale wote. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Haleluya.
Amina.
Kuna watu siwasikii. Haleluya.
Amina.
Kuna watu bado. Haleluya.
Amen.
Yes. Anasema mwaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo katika maombi, kama kuna kitu umeomba na hakijatokea, lazima uwe na utayari wa kujichunguza. Kwa nini nimeomba na sijapata? Lengo la kuomba sio tu kwamba tunaomba ili tuishie kwamba tumeomba. Tunaomba ili tupate. Tunaomba ili tufanye nini? Hilo ndio lengo la kufanya nini?
Tupate la kuomba.
La kuomba. Yaani kwamba ninapoomba ninataka nipate.
Amen. Yes.
Sasa anasema tukiomba vibaya hatutapata.
Amen.
Tukiomba vibaya tutafanya nini?
Hatutapata.
Hatutapata.
Amen.
Sasa kwenye Isaya 41:21 anasema kwenye maombi tunatakiwa tumpelekee Bwana hoja zenye nguvu.
Amen.
Na anasema kwenye Isaya 43:26, unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Yes. Amen.
Maana yake kuna namna ukiongea na Mungu, kuna namna ukimkumbusha Mungu, kuna namna ukimpa Mungu hoja zenye nguvu.
Amen. Yes.
Kwa nini anatakiwa akupe hicho unachokitaka?
Yes.
Kwa nini lazima Mungu akujibu? Kuna hoja ukizipeleka anasema utapewa haki yako.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Furaha yetu sio tu kwamba tuombe. Tunataka tuombe na kupata. Na tusipopata tusikubali. Turudi kwa Mungu kumwambia Mungu, mbona nimeomba hiki sijapata?
Ndiyo.
Wapi hapako sawa?
Amina.
Lazima ukubali kujichunguza. Haleluya. Kuna watu nawaacha. Sema amen.
Amen.
Ehe, hapo sawa. Haya, ngoja tuangalie mfano mmoja. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 mstari wa 24. Nitasoma mpaka wa 30. Glory to God. Anasema akaondoka huko akaenda zake mpaka mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu. Marko 7 kuanzia 24. Naomba kila mtu fuatana na mimi, ni somo la muhimu sana hili. Lakini hakuweza kustirika. Mstari wa 25. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofonaike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Haleluya.
Amina.
Akamwambia kwa sababu ya neno hilo. Nataka uone hiyo point. Huyu ni Yesu sasa anamwambia kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Huyu mama hakuwa Myahudi, alikuwa ni Myunani. Haleluya. Na Yesu alivyokuja, ukisoma habari za Yesu utaona wakati anatenda kazi alikuwa anafanya kazi kwa Wayahudi peke yao. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ndio maana hata wakati anawatuma wale 70, wakati anawatuma wawili wawili, aliwaambia msiingie kwa Wasamaria, yani msitoke kwenye mipaka ya Israeli, wahudumieni hawa tu. Ila baada ya Yesu kufufuka ndipo unaona anasema enendeni ulimwenguni mwote. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Ila kabla Yesu hajafa na kufufuka ilikuwa ni kwa taifa moja tu la Wayahudi. Kwa hiyo hiki kipindi huyu mama Yesu akamwambia acha kwanza watoto wale, akimaanisha taifa la Wayahudi, kwa sababu yule mama alikuwa ni Myunani. Lakini yule mama hakukata tamaa. Na Yesu alitumia lugha moja ngumu kidogo. Akamwambia hivi, sio siwezi nikachukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Haleluya.
Amen.
Ungekuwa ni wewe ungesema yaani ananiita mbwa kwa sababu tu ana kakarama ka uponyaji. Ungeondoka na tatizo lako. Huyu mama pamoja na kwamba Yesu, of course Yesu hakumuita mbwa. Haleluya.
Amen.
Yesu huu ulikuwa ni mfano. Ulikuwa ni nini?
Ni mfano.
Ni mfano. Msio mnatafsiri Biblia vibaya. Na usiwatafsiri pia watu vibaya. Haleluya.
Amen.
Mimi nimetoa mfano, unasema pastor ameniita mbwa. Mimi sijakuita mbwa. Sema amina.
Amina.
Nimetoa nini?
Mfano
Mfano. So huyu Yesu alikuwa anamwambia kwamba kama ambavyo siwezi nikachukua chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya watoto nikawapa mbwa, ndivyo ambavyo sitakiwi kuacha kuwaponya Wayahudi nikaja kwako wewe Myunani. Lakini yule mwanamke akamwambia hivi, Bwana, hilo unalosema ni sawa, lakini mbwa waga wanapata makombo. Biblia inasema kwa neno hilo moja tu. Yesu akamwambia yule mwanamke, kwa sababu ya hili neno uliloongea, binti yako amepona. Unajua maana yake nini? Lile neno aliloongea yule mwanamke, ile ilikuwa ni hoja yenye nini?
yenye nguvu. Amen.
Yaani kuna kitu aliongea mpaka Yesu mwenyewe akasema naam, kwa hili neno ulilosema, lazima upate muujiza wako. Ndio hiki ninachofundisha leo. Nataka unisikilize vizuri, kwa sababu kuna watu wengi sana mmeomba vitu na hamjapata, na unaweza kufikiri kwamba Mungu alikuwa hataki kukupa. Ashumwe ndio yule mama Myunani, umeenda kwa Yesu na Yesu anakuambia kwamba siwezi nikachukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Ungeondoka ukasema Mungu hajataka kunijibu. Ila kumbe kuna hoja yenye nguvu, kama ungeweza kuipeleka mbele za Mungu, Mungu angekubali. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hivi ni vitu lazima uvijue, kwa sababu wapendwa wengi tunafikiri kwamba tukienda kwenye maombi maneno yetu hayana umuhimu, kwa waga tunaongea neno lolote lile.
Yes. Mm.
Hatujui namna ya kutengeneza maneno, hatujui namna ya kumbana Mungu vizuri. Sasa Mungu amesema leta hoja zenye nguvu. Wakati mwingine usiende kwenye maombi unaongea kama huna akili, ongea kama mtu mwenye akili.
Yes.
Anasema tuhojiane, nenda kwenye majibizano, mwambie Mungu, Mimi nataka kazi kwa sababu Mungu umenipa mke, umenipa watoto.
Amen. Yes.
Sasa watoto watakula nini kama sina kazi?
Yes.
Mungu umesema utabariki kazi za mikono yangu, lakini kwa sasa hivi mimi sina kazi.
Amen. Amen.
Yaani unaenda unajieleza mbele za Mungu.
Yes.
Kuna namna unamuelezea Mungu mpaka Mungu anasema hiyo ni hoja yenye nguvu, lazima upewe. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Unataka Mungu akupe ndoa, ongea naye.
Amen.
Yaani kuna namna mwambie Mungu, neno Mungu umesema kwamba sisi waovu, mtoto wetu akituomba mkate hatutampa jiwe. Baba, mbona nimekuomba unipe mke wa namna hii, amekuja wa namna hii. Hiyo ni hoja yenye nguvu.
Amen. Amen.
Sasa wewe ukienda kwenye maombi, unajua guys, haleluya. Ukitaka kujua kwamba wapendwa maombi yao mengi waga ni ovyo, njoo uje ukae hapa nyuma hii madhabahu. Haleluya. Alafu mtu aje hapa aombe. Wewe uwe tu umekaa huku, yaani usiseme kama upo. Haleluya. Mtu anakuja hapa, Baba angalia hata kwenye masomo yangu. Yaani Mungu nisaidie lile somo, wameshanikamata. Bwana wewe Mungu nihurumie. Mungu jamani. Hivi kwanza Mungu, wewe mwenyewe unaweza kuwa umekaa huku ukajikuta unaanza kucheka. Haleluya. Ukasema hapo hata kama mimi ni Mungu, huyu mtu siwezi nikamjibu. Haleluya. Au siku moja ukiwa unaomba ujirekodi. Sema amen. Wewe chukua simu pale asubuhi umeamka, rekodi. Sema sasa hapa nataka nimwombe Mungu anipe mke au mume au kazi. Rekodi sasa.
Amen.
Oh Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa wema wako. Sasa Bwana nimekuja. Alafu kimaliza usikilize. Utajiambia wewe mwenyewe, hapa hata kama mimi ni Mungu, huyu mtu simjibu. Haleluya. Wewe mwenyewe utajiambia huyu mtu sifanye nini? Simjibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maombi ya hoja zenye nini?
Zenye nguvu.
Zenye nguvu.
Amen.